Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Wewe zinakuwa zinaweza kukufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Kitu kizuri zaidi ni kwamba utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukuambia kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri. Wewe nawe bila shaka unakuwa una uwezo wa kuweza kuitizama taarifa hiyo pasipo kuanza kupepesa huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Bana, pia maoni yako ni muhimu kabisa, ukiweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment kipi ambacho unajisikia kuandika, andika hapo kwenye comment ukiweza kutoa dukuduku lako kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi. Weka maoni yako yote hapo nami nitakuja kuyapitia kwenye upande wa comment. Bana, tuanze taarifa kubwa ambayo inalindima sio tu Tanzania, hapa nazungumzia bara la Afrika kwa ujumla limeweza kushtushwa na taarifa hii ambayo nakuletea sasa hivi kuhusiana na kombe la klabu bingwa barani Afrika na kile ambacho kinachoendelea. Unafahamu ya kwamba klabu ya Young African ilikuwa uwanjani kwa siku ya jana ambapo ilishuhudia mtanange wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa raundi ya pili, ambapo raundi ya kwanza iliweza kupigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa sare ya 0-0, ukiweza kushuhudia Yanga wakiweza kumaliza mchezo wao pale Dar es Salaam na kuelekea kule Afrika ya Kusini ambako wamecheza mchezo wa marejeano dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mchezo ulikuwa mzuri na mchezo ulikuwa umebalance kabisa, lakini kuna tukio ambalo limeweza kuzungumzwa. Isitoshe kusema ni kwamba sasa hivi ni kama ulimwengu mzima umeweza kuligeukia soka la Afrika na kujiuliza ni nini ambacho kinachoendelea sasa hivi, kwa maana ni wizi wa waziwazi ambao umeweza kuonekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, huku baadhi ya wachambuzi wakubwa barani Afrika wakiweza kulijadili swala hili na kuweza kuomba shirikisho la soka duniani FIFA liweze kuingilia kati swala hili. Hapa nazungumzia mchezo wa Yanga ambapo Stephane Aziz Ki alipoweza kupigwa mkwaju mzito. Unafahamu kwamba mashuti ya Aziz Ki hakuna golikipa huwa ambaye anaona vizuri nini ambacho huwa kinakuja mguuni kutoka kwa Aziz Ki kwenda kwa golikipa. Hivyo basi golikipa Williams akuona mpira unaelekea wapi, alichojua tu ni kwamba mpira umeelekea golini, lakini cha kushangaza akashtushwa na mpira kuweza kutoka haraka, yani kimaanisha kwamba mpira uliweza kugonga besela na ukaweza kutumbukia ndani kwa picha ambazo kila mmoja ambazo ameweza kuzitizama, si tu mtu mzima, hata mtoto mdogo unaweza ukamuonyesha akakwambia mpira uliingia ndani kwa asilimia zote, sio tu mpaka uweze kupata assistance referee. Hapa nazungumzia VAR. Hapana, unaweza tu kutizama kwa macho ya nyama ukaweza kushuhudia tukio hili ni kwamba Mamelodi Sundowns waliweza kufanya wizi pamoja na referee ambaye alichezesha mchezo huo. Ikumbukwe ya kwamba referee wakati tukio linatokea hakutaka hata kwenda kutizama kwenye Kuweza kujilizisha ni nini ambacho kilichotokea. Akasikiliza upande mmoja ambao ulikuwa ndani, hapa nazungumzia chumba cha VAR, na kumpa majibu kwamba lile goli si goli halali, na wakiweza kuonesha tu video moja, na ni tofauti ambavyo VAR huwa inachukua matukio ya video nyingi nyingi halafu na kuweza kuichambua moja baada ya nyingine kujiridhisha kila upande. Je, huu upande uko sawa? Je, na huu uko sawa? Na wanaweza kutoa maamuzi kama ilivyo kwa upande wa Yanga ambapo Lomalisa wakati anapewa kadi ya njano baada ya kuweza kumchezea Mudau na kuweza kupewa kadi hiyo, refari aliweza kuitwa chumba cha VAR, wakamwambia aweze kwenda kutizama kwenye VAR kuona kama ilikuwa na anastahili kupewa kadi nyekundu Lomalisa ama ilikuwa raha, lakini baadaye ikaweza kuonesha ya kwamba Lomalisa hakuwa na kosa la kuweza kupewa kadi nyekundu. Kwa nini alishindwa kwenda kutizama tukio la goli la Yanga? Kwa sababu ile tukio ni tukio ambalo lingekwenda kuamua mchezo huo. Hata mashabiki wa timu nyingine tofauti pale Afrika ya Kusini ambao walijitokeza kwenye uwanja huo wameshtushwa na kitendo hicho, huku wengi wakiamini kwa sababu ya kwamba pengine ukaribu wa rais wa shirikisho la soka la CAF, hapa nazungumzia Motsepe, kwamba pengine ushirikiano wake na Mamelodi kwa sababu ni miongoni mwa vilabu vyake ambavyo alikuwa akiweza kuvimiliki, na mpaka sasa, je, ni kwa sababu ya upendeleo huo ambao umeweza kuonekana. Sasa waziri mwenye zamana, hapa nazungumzia Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA, ameweza kulitolea ufafanuzi sakata hili, huku akiweza kuongea na viongozi wa Young African waweze kufanya hili lifuatalo. Sasa kama umepitia kwenye ukurasa wa Mwana FA, amesema kwamba nimetoka kuongea na viongozi wa Yanga na tumekubaliana wanaiandikia CAF kulalamika kuhusiana na goli la wazi lililokataliwa. Haitabadilisha matokeo, lakini angalau tuweke kumbukumbu sawa, na ikithibitika hata mwamuzi achukuliwa hatua stahiki. Lile lilikuwa ni goli halali kama ambavyo uliweza kulitizama wewe mwenyewe, na ukiweza kupata picha au ukaweza kulitizama goli hili utaweza kugundua ya kwamba pengine kuna ujanja ambao ulikuwa umefanyika ili kuweza kuibeba klabu ya Mamelodi Sundowns, kwa sababu ukiweza kutizama utagundua ya kwamba Yanga waliweza kuwadhibiti Mamelodi kwa kila sehemu. Kocha Miguel Gamondi ameweza kulalamika na kuweza kusema kwamba huu ni wizi wa wazi kabisa ambao umeweza kufanywa chini ya refali, na akaweza kusema kwamba mpira wa Afrika hauwezi kufika kokote kama ndio viongozi wanafanya mambo kama haya kwa ajili ya kuweza kuzibeba timu zao. Tucheze mpira, tushinde kwa haki, basi kila mtu apate anachokistahili, lakini sio kwa wizi kama huo. Kocha wa Mamelodi yeye amesema kwamba hata kama yeye angekuwa ni Yanga asingeweza kusema zaidi ya kwamba lile lilikuwa ni goli. Kwa hiyo hata kocha wa Mamelodi ameweza kuthibitisha kwamba lile lilikuwa ni goli, lakini mwamuzi anajua yeye ni maamuzi gani ambao ameweza kuyachukua. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana.